I want to say, when I give this message, I want you to take notes if you can.
Kabisa nauliza wakati nahubiri upate kalamu na karatasi uandike vile ambavyo unasikia.
Because after I give these prophecies for Kenya and Tanzania,
Kwa sababu baada ya mimi kutoa unabii wa Kenya na Tanzania,
I'm going to lay a framework for our job description.
basi nitatengeneza umbo ya kazi ambayo Mungu anataka tufanye.
Now, what I'm going to share with you is very bold.
Na kile ambacho ndashiriki nanyi basi kinakuja na ujasiri sana.
It is a nation-changing word.
Ni neno ambalo labadilisha mataifa.
I am a prophet to nations.
Mimi ni nabii kwa mataifa Kenya.
For the Lord would say,
Bwana Mungu asema hivi,
the enemy has come in like a flood,
adui ameingia kama maji ya gharika,
but I will raise up my standard, says the Lord.
lakini asema Bwana ya kwamba mimi nitainua kiwango.
And the Lord has tried to stir up the emotions of the people.
Na Bwana auisha na kukoroga zile hisia za watu
And that has brought much sorrow.
ambao basi imeleta hofu mingi kule Tanzania.
Tanzania, stand up.
Tanzania simameni.
God is getting ready to bring restoration.
Bwana Mungu anawarejeshea.
Now, God has given me a scripture for you.
Sasa Mungu amenipa neno kwenu ninyi.
Exodus 19,
Kutoka 19
verse 5 and 6.
mstari wa 9, wa 6 na wa 7.
If you obey my voice and keep my covenant,
Basi ukisikiza sauti yangu na kuhifadhi agano yangu,
you shall be a special treasure to me above all people, for all the earth is mine.
wewe utakuwa dhamana yangu niliyoidhamini juu ya kila taifa lote.
And listen to this verse. Tanzania, listen.
Sikiza Tanzania, sikiza.
And you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation.
Na mtakuwa kwangu taifa la makuhani na basi watakatifu.
The Lord says, I have a plan to make Tanzania a holy nation.
Bwana ana mpango wa kufanya Tanzania taifa takatifu.
And as a sign I will do that, you're going to see corruption exposed.
Na kama ishara nitafanya hivi, utaona ufisadi ukilipuliwa lipuliwa.
There are some hidden things.
Kuna mambo ambayo yanaleta ukarani.
There are some politicians
Kuna wale wanasiasa
who have robbed the people,
ambao wameibia watu
but they think no one sees.
lakini hawakujua
But God says, I see.
ya kwamba niliona, mimi niliona.
I see. And I am coming to put the fear of the Lord upon a nation.
Na nakuja kuweka hofu ya Bwana katika taifa,
And I am going to begin to move.
na nitaanza basi kutembea na kufanya kazi,
And Tanzania will be a holy nation.
na Tanzania itakuwa taifa takatifu.
You will see the work I will do in the government.
Utaiona ile kazi nitafanya katika serikali
It's going to be so extraordinary.
itakuwa basi ya kiajabu.
And I don't know anything about the president.
Na mimi simjui rais wala sijui mambo ya kwake,
But one day, God will raise up a president
lakini siku moja Mungu atainua rais
that will stand and say, Jesus is Lord over Tanzania.
pale Tanzania, atasimama aseme Yesu ni Bwana Tanzania.
And can we shout, hallelujah?
Haleluya!
And Tanzania shall be saved.
Tanzania itaokolewa.
Tanzania shall be saved.
Tanzania itaokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
And I have a plan.
Na basi nina mpango
And you're going to begin to see the desert bloom like a rose, says the Lord.
ya kwamba utaona nyika ikipata maji na maua, asema Bwana.
Isaiah 35.
Isaya 35,
Tanzania will bloom like a rose.
Tanzania itauishwa kama ua,
And the tourism
na pia ile tourism, utalii utaongezeka,
is going to double. For I am going to do a work you would not believe, though it was shown you.
kwa sababu nitafanya kazi ambayo utaamini, asema Bwana.
So let's appreciate the word.
Kwa hivyo basi tupigie Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa sababu ya neno.
Let's appreciate the word.
Pigia Yesu kelele na shangwe
God can do anything with any nation.
kwa sababu ya taifa.
Jesus is the Lord over the nations.
Yesu amefanyika Bwana wa mataifa.